Wakati tunauanza mwaka mpya, mwaka 2023, mtazamaji wa Simamia TV. Majina yangu naitwa Musa Matias kutoka Morogoro. Leo nakusogezea taarifa ambayo inasema jamii imesisitizwa kufuata misingi na maadili ya kimungu ili kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii kwa sasa, zikiwemo changamoto za vitendo vya ukatili pamoja na unyanyasaji. Wakizungumza mara baada ya ibada ya siku ya kwanza ya mwaka 2023, baadhi ya waumini wa kanisa la EAGT Shilo lililopo mkoani Morogoro wamesema kuwa vitendo viovu vinatokana na jamii kutofuata misingi na maadili ya kimungu. Thomas Kasubi ni mmoja kati ya waumini wa kanisa hilo.
Kanisa ni sehemu ya taasisi ambayo inalea na kufundisha watu maadili mema, maadili ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kanisa lina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama na kuweza kuepukana na ukatili wa kijinsia na matendo ambayo yaliyo kinyume kwenye jamii yetu, kwa sababu pia yapo kinyume na taratibu na kanuni za kimungu. Kwa hivyo kanisa linao mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama. Na sisi kama sehemu ya kanisa tunawafundisha waumini wetu, tunafundisha washirika wetu maadili mema, tabia njema ambazo zinakubalika kwenye jamii yote.
Kwa mwaka 2023 kama kanisa wamejiwekea mikakati mbalimbali ikiwemo mikakati ya kutoa mafunzo kwa jamii, kushiriki shughuli za kijamii. Pia Mariam Emmanuel ametaja kuwa shughuli hizo zitawakutanisha watu wa nje ya kanisa na kutumia nafasi hiyo kuwafundisha namna bora ya kutengeneza jamii iliyo katika misingi ya kimungu pamoja na kumweka mtoto katika hali ya usalama.
Na kwa mwaka 2023 tumejipanga na kuhakikisha kwamba kanisa litatoa mchango mkubwa sana kukemea matendo maovu yanayotendeka katika jamii, kwa waumini, lakini pia kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tunayo mikakati na tumejipanga kwa kimadhubuti kabisa kuhakikisha kwamba mwaka huu tunaoendelea 2023 jamii itakuwa salama, watoto wetu watakuwa salama na watu wote wanaotuzunguka watakuwa salama, kwa sababu tutakuwa sehemu ya kukemea maovu na mambo mbalimbali yanayoendelea katika jamii yaliyo kinyume cha jamii yetu.
Kwa mwaka huu wa 2023 tutashiriki katika kazi zote za kijamii, kusaidia watu wasiojiweza, pia kuelimisha watu masuala ya unyanyasaji na kuwafundisha vitu mbalimbali vinavyohusu jamii. Kwa watu ambao wanafanya hivyo vitendo vya unyanyasaji, kwanza si vitendo vinavyompendeza Mungu. Pia ningependa kuwashauri kwamba waache, wamrudie Mungu, kwa sababu ukiwa na Mungu, ukiwa na hofu ya Mungu, hautaweza kufanya mambo yote ya kunyanyasa watu au kufanya mambo ya ukatili.
Kwa upande wake, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Gabriel Chegere amewasisitiza washirika wa kanisa hilo kuwa lazima kuishi katika utakatifu, kuwa watiifu pamoja na kuacha njia za siri katika utafutaji wa fedha kwa ajili ya kuendesha familia.
Lazima udumu katika utakatifu. Uso wa Mungu haukutangulii ovyo ovyo, unakutangulia katika utakatifu, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtakatifu. Sasa unafikiri ukiwa na vinjia njia vyako vya siri siri, unafikiri Mungu atakuwa pamoja na wewe? Hapana, Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Tunza utakatifu wako mwaka huu, mambo yako yote yatakwenda sawa sawa. Chochote anachokisema Mungu mtakatifu anakifanya. Kama wewe ni mtakatifu alafu sio mtiifu, wewe sio mtakatifu.
Ibada hiyo ya siku ya kwanza ya mwaka 2023 imeambatana na kutoa msaada wa fedha kiasi ambacho hakijatajwa, ambacho kimetolewa kwa ajili ya kumsaidia binti mmoja ndani ya kanisa ambaye alijeruhiwa baada ya kung'atwa na mbwa siku ya Jumanne mwanzoni mwa wiki hii, ambapo fedha hizo zinatarajia kumsaidia katika matibabu. Jina langu ni Musa Matias na hii ni Simamia TV.